Unaelewa, muda wote mashambulizi yanakuja. Hiyo ndo mpira unavyotakiwa. Unaelewa, huo ndo mpira unaotakiwa. Na ndo maana nilimwambia mdogo wangu Alikamwe, nilimwambia Alikamwe, wewe ndo mmoja wapo umechangia Yanga kupoteza matokeo, kupata matokeo ya kijinga hapa nyumbani. Oh, kwa sababu gani? Nikamwambia wewe ndo mmoja wapo uliosababisha hivyo, uliwapandikiza mashabiki, uliipandikiza mpaka timu yote kwamba lazima tushinde, lazima kuna hiki na hiki, sijui na nini na nini. Kwa hiyo kila aliyetoka nyumbani akajua mimi leo naenda kushinda. Kwa hiyo pressure iliongezeka kwa wachezaji, kwa mashabiki mpaka kwa viongozi. Matokeo yake wakatoka sare hapa. Lakini angalia walivyosafiri kwenda kule, wakajua kabisa kwamba sisi hii game mashabiki wote angalia tunatolewa, tunafungwa, tunafanya. Kwa hiyo wachezaji sasa wakasema sasa juu yetu sisi imebaki tujitoe asilimia fulani tucheze mechi. Ndio kilichotokea. Wameshinda goli moja, wameingia group stage shirikisho. Na ndio hicho kinachotokea. Lakini kiufupi Yanga kama wanaamua kufunga kazi, tufanye kazi. Kikosi wanacho kizuri, wana wachezaji wazuri sana.
Unahisi Simba ifanye kitu gani hasa ili mradi kuhakikisha dirisha dogo linakuja kuongeza baadhi ya wachezaji ambao wataisaidia klabu, lakini pia kupunguza wachezaji ambao hawana faida ndani ya klabu?
Mimi niseme tu kitu ambacho Simba wanatakiwa sisi mashabiki na wanachama wao watufurahishe. Kitu cha kwanza, dirisha dogo Simba sio ya kumunya maneno. Yaani waache mbambamba, waache maneno maneno ya kwenye media, yaani wafanye kwa vitendo. Tunahitaji tuwaone wachezaji wale kazi. Unaelewa? Kwanza kati ya yote Simba, kati ya yote narudia hapa leo mimi zaidi ya mara ngapi nazungumza, wamlete Manzoki.
Zoki.
Manzoki atue. Yaani ndio usajili, kama ikiwezekana ndio huo usajili wa kwanza. Yaani hapo tunaona kweli sasa nchi inatikisika. Manzoki arudishwe. Kama kuna mchezaji mwingine anayetakiwa kuwa mzuri, kama Adebayo anahitaji Simba, waende waongee na timu yake, wavunje mkataba, walete. Kama Mohamed Mo anavyosema fungu limeshatengwa, kama hilo fungu linatosha wamchukue Adebayo wamlete. Luis Jose Miquissone kama timu yake sio nini, wakavunje mkataba au waongee na wale Al Ahly kule, kwa sababu sina Al Ahly kama baba, kama mtoto wa mjomba na shangazi. Unaona, tuongee nao tujue tuna maintain vipi kiwango cha mshahara wake, atue ndani ya Simba, unaelewa. Baada ya hapo, unaelewa? Baada ya hapo ndo tutajua sasa viongozi wameamua. Lakini kinyume na hapo tutakuwa tunatwanga pilipili mshahara wa kukohoa, kutaka wachezaji wa shilingi 20 alafu utake waje wakuingizie mabilioni ya pesa, ni uongo. Mtake mchezaji wa milioni za pesa aje akuingizie mabilioni ya pesa.
Bwana msemaji wa Yanga kwenye mechi hizi ambazo wanakuwa wanachezea ugenini, Juzi alisikika akisema kwamba unapoiona Yanga inaamua kuvaa jezi nyeusi, ujue kuna shughuli maalum. Hiyo jezi ina kazi maalum. Yanga wamekuwa sasa hivi wanatumia sana jezi nyeusi na watu wanajiuliza kwa nini. Ni jezi ambayo iliwapa matokeo dhidi ya klabu Africain kule Tunisia, ikaja kuwapa matokeo dhidi ya mechi ambayo ilicheza Singida pale na Dodoma Jiji, lakini ikawapa matokeo tena kwa Mkapa. Sasa hivi wamekuwa wanaitumia sana hiyo jezi nyeusi. Uzi wao watatu ambao haupewi nafasi kubwa, lakini wanautumia sana baada ya kuwapa mafanikio. Hiyo unaizungumziaje mwana Simba? Sababu mengi yanaelezwa kuhusiana na uzi huo.
Unajua kitu kingine ambacho sisi klabu ya Simba kiukweli mimi nazungumza tu. Yaani nazungumza ni kitu ambacho kipo kiukweli kabisa. Wale viongozi wote waliokaa pale wanajiona wao tamaduni hawazijui. Unaelewa? Tamaduni zipo. Tamaduni zipo, tamaduni za kiasili zipo, tamaduni hizi zipo kwenye maisha yetu yote. Unaelewa? Yanga wenzetu wanacheza mpira na wanafuata tamaduni zinasemaje. Yaani tamaduni nikimaanisha mambo ya asili, unaona asilia, mizimu yao, nini nini, kuna vitu fulani wanavyofanya. Kwa hiyo mimi baada ya ile mechi kule nilishangaa Yanga wameingia na jezi ya kilio. Unaelewa? Na ni jezi